Karibu kwenye darasa la Maalim Shafii The Don. Leo tunaangazia uchawi wa kuzuia mafanikio yako na msimuliaji wako naitwa Radi Ibrahim Nuhu. Awali ya yote, anza kusubscribe mapema ili usipitwe na darasa nzito za Dr. Shafii The Don. Na pia unaweza kumpigia Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 2556920007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Huu ni uchawi wa kumuondolea mtu maendeleo, uchawi ambao mtu akifanyiwa hawezi kupata maendeleo kwenye maisha yake. Utakuwa ni mtu wa kusindikiza wenzako kwenye mafanikio, wewe unabaki mikono mitupu, miaka nenda rudi, upo hivyo hivyo. Unaishia kubadilisha nguo ila wenzako wanabadilisha magari na kujenga majumba. Unaishia kujiita majina ambayo hauna hata uwezo nayo, eti unajiita Don halafu unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Boss lady hata hela ya kula kwako tu na kupiga chenga. Boss lady wanahangaika kuwekeza na kutafuta pesa, wewe unahangaika kutafuta photoshooter upige picha kwenye hoteli za watu ili wasumbue watu mitandaoni. Hivi unawasumbua watu au unajisumbua wewe? Badilika, usiwe kituko baadaye. Maisha hayataki mbwembwe, ujinga hauwezi kukuua ila utakutesa mno, anasema Maalim Shafii The Don. Leo nimeona niongee ili kuwafungua watu. Wapo baadhi ya watu wanaotumia nguvu kubwa kutafuta maisha. Ipo mtu ukiangalia historia yake na kazi anavyoifanya kwa nguvu kubwa katika kutafuta maisha, lakini siku zote maskini ya Mungu, mtu huyu anapokwenda anarudi nyuma. Kila anapofikia malengo fulani anarudi nyuma. Kila anapofikia makusudi fulani anarudi nyuma. Yaani hasongi mbele, kana kwamba kuna kamba inamvuta arudi nyuma. Huu ni uchawi hatari sana unaoitwa wakuful hali, unamsababisha mtu hali yake ya kimaendeleo asiwe nayo. Kwa hiyo kuna mwingine analogwa tangia anapozaliwa, analogwa ili asifanikiwe katika maisha yake. Na utakuta kweli mtoto yule ni wa kupata tabu maishani mwake mpaka anaingia katika kaburi. Lakini pia vile vile uchawi huu muda mwingine analogwa pale anapoonekana anafanya kazi. Yawezekana anafanya kazi nzuri au akapata kazi fulani, basi watu wenye husda wanamfanyia uchawi, anafukuzwa kazi. Anafanyiwa uchawi huu, mwisho wa siku kazi yake inaharibika. Na kama alikuwa amejenga nyumba, basi nyumba inaungua moto. Na kama alikuwa na magari, basi ndiyo balaa. Magari kila siku ni kugongwa tu. Magari kila siku yanapata ajali kwa namna moja ama nyingine. Na hii ni katika uchawi mbaya sana ambao unaitwa sihiru wa kufirihari, uchawi wa kusimamisha maendeleo mtu aliyokuwa nayo. Uchawi huu una madhara makubwa mno. Wewe yasikie kwa mwingine, muombe Mwenyezi Mungu yasikupate. Na mara nyingi uchawi huu watu wanaofanya katika maeneo ya makaburi na katika ile miti inayokufa yenyewe. Kuna miti ambayo unakuta mti umekufa wenyewe, wenyewe tu umekauka. Pia vile vile na katika baadhi ya makaburi watu wanakwenda kufanya uchawi wa namna hiyo, na ukiwa na uchawi wa namna hiyo usikate tamaa. Maalim Shafii The Don anasema unachotakiwa kufanya ni kurejea katika utaratibu wa kuvifungua hivyo vifungo vilivyokufunga ili usifanikiwe katika maisha yako. Na hata kama ulifungwa vifungo hivyo kutokea utotoni ulipozaliwa, vifungo vitaachia na maendeleo yatakuwa ni mazuri na utaona mabadiliko kwa namna moja ama nyingine. Maalim Shafii The Don anasema pia uchawi huu wanao watu wengi. Watu wengi wanapata matatizo mengi sana. Mwingine anafukuzwa kazi tena bila hata sababu muda mwingine. Pengine alikuwa ni waziri, anafanya kazi yake vizuri, mwisho wa siku anaambiwa jambo ambalo yeye hahusiki na halijui kabisa. Basi anaambulia kufukuzwa kazi.
Pia mtu mwingine alikuwa anafanya kazi za kawaida tu kwenye kijihoteli au vimgahawa hivi. Basi unakuta mtu anafukuzwa kazi tena hata bila sababu. Tena muda mwingine uchawi huu sio kufukuzwa kazi tu, muda mwingine mtu anaweza kalogwa akawa anakataa kazi mwenyewe. Utakuta mtu mwingine anasema mimi kazi sitaki, sitaki kabisa. Basi huyo mtu akiacha kazi siku mbili tu anaanza kujiuliza mwenyewe, hivi kazi nimekataaje? Naye anaanza kujilaumu. Basi ukiona hivyo, mtu huyo amefanyiwa uchawi wa namna hiyo. Wafanyabiashara wengi uchawi huu unawapata, wanandoa wengi uchawi huu unawapata, kadhalika vile vile wakulima wengi uchawi huu unawapata. Mwingine unakuta wenzake aliopakana nao wanapata mazao ila yeye hapati hata kidogo. Sasa kwa nini una uchawi huo? Maalim Shafii the Don anasema kumbuka, uchawi upo na uchawi unaweza kukudhuru na ukaleta madhara makubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Sasa utafanyaje ili uweze kujitoa katika dimbwi hili la matatizo? Maalim Shafii the Don anasema cha kwanza utachukua maji kisha utayasomea visomo vya kisheria au utasoma kisomo cha Rukia, na baada ya kusomea kisomo cha Rukia soma pamoja na zile aya 6 zinazoitwa Hayatul Shifaha, na ukishazisoma hizi sura, baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakusaidia, vifungo vitafunguka. Au unaweza kutumia tiba asili, maana kuna dawa maalum ya michanganyiko ya miti 12 ya kuvunja vifungo na laana za kichawi. Maalim Shafii the Don anasema dawa hizo utaziogea kwa muda wa siku 7, na siku ya 8 utajitakasa kwa kuinua mizimu yako na nyota yako kwa madawa maalumu ikisindikizwa na mbuzi mweupe. Na baada ya hapo, ndugu yangu, ni kula maisha, maana laana na mikosi utakuwa umeziacha hapo hapo, utakuwa mpya kabisa, anasema Maalim Shafii the Don. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Ni wako Maalim Shafii the Don na Radi Ibrahim Nuhu, na kutakia kila la kheri katika maisha yako. Alamsik.